Ruhusa ya mgeni rasmi, nipende kuwafahamisha wakati anaendelea kuzungumza katibu mkuu, aliingia mwana Yanga kindakindaki, mdogo wangu DC mrembo kupita wote duniani, Jokate Mwegelo. Ningeomba walau kwa dakika moja usalimie ili baadaye tumpe nafasi mgeni rasmi aweze kuzungumza. Karibu DC Joketi, na kukaribisha leo ndani ya Yanga.
Habari za mchana. Wanayanga oye! Wananchi oye! Haji, umekuja kuleta vurugu Yanga. Ukituvuruga nasisi tunakufuruga. Jamani, mimi ni ushukuru uongozi wa Yanga, nitambue uwepo wa viongozi wetu mbalimbali kutoka TFF na hususan wadhamini, lakini kipekee ni washukuru uongozi wa Yanga kwa kuweza kunialika kuweza kuhudhuria hafla hii ya kuzindua jezi mpya ya msimu unaokuja 2020-2021. Na kiukweli nikiwa kama mwana TMK, maeneo ambayo ndiyo mnafanya vurugu nyingi zaidi za mpira, nimefarijika kuweza kufika mchana wa leo hapa na kujumuika nanyi. Kwa hiyo sina mengi, najua kilichowaleta hapa ni uzinduzi wa jezi mpya, kuona jezi mpya. Lakini mimi nikiwa kama mdada kiongozi kijana, nafurahia kuona Yanga wamezindua jezi bora kabisa za mfano, na ninatarajia nitakabidhiwa na mimi jezi yangu hapa ili na mimi niweze kuirusha kwenye mitandao ya kijamii, tuendelee kuhamasisha wanayanga wenzetu kuweza kuzinunua, na basi tukutane pia Yanga Day. Mimi niwahakikishie tu jamani, usalama utakuwepo. Najua mtakuwa Temeke, usalama utakuwepo. Kulikuwa kuna changamoto ya taa pale, tumewawekea taa. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Jumapili mkija mjimwae mwae tu, wananchi wajitokeze kwa wingi kusherehekea Yanga Day, usalama utakuwepo. Asanteni sana.
Asante mheshimiwa. Na wenyewe wamekuwa wakitusupport katika eneo hilo, wamekuwa wakisupply maji kwa ajili ya timu yetu, timu zetu zote. Kwa hiyo nao wametuwezesha vya kutosha, lakini tuna Anta Sport, baadhi ya kit zetu tunazopata kwa ajili ya timu yetu zinatoka kwao. Kwanza tunawashukuru, ni jambo la busara sana na utakuwa ni uchoyo wa fadhila kuweza kuwashukuru.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Temeke, Mheshimiwa Athumani Nyamlani, Vice President wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, viongozi wa Yanga, natambua uwepo wa Executive Committee na viongozi wengine mbalimbali, wanachama wa Yanga mlioko hapa, ndugu zangu waandishi wa habari, habarini za saizi. Waheshimiwa viongozi, nimesimama kwa niaba ya Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ndiyo mlikuwa mmemwalika awe mgeni rasmi kwenye shughuli yenu hii kubwa na muhimu kabisa, lakini kutokana na majukumu mengine Mheshimiwa Waziri ameshindwa kuhudhuria katika shughuli hii, lakini akaniagiza mimi nimwakilishe na mimi nimemwakilisha. Waheshimiwa ndugu zangu wapenzi wa michezo, mwaka 2018 tulibadilisha sheria za michezo kwa kupitia baraza letu la michezo na kutambua michezo ya kulipwa ama sports professionalism. Maana yake ni kwamba dunia ilikuwa imebadilika kwenye michezo kwa kasi kubwa sana. Wenzetu nchi zilizoendelea na zinazoendelea walikuwa wamebadilika kutoka kwenye michezo ya ridhaa amateur Kwenda kwenye mipira ya professionalism. Uzinduzi wa jezi za Yanga leo unadhihirisha ni kwa namna gani sasa nchi yetu inakwenda kwa kasi kwenye michezo hii ya kulipwa. Ndugu zangu, jezi hii ambayo imezinduliwa leo ina maana kubwa sana kwa klabu ya Yanga. Ina maana kubwa sana kwa wanachama wa Yanga. Hii ni mali yenu, hii ni amana yenu, muilinde ipasavyo. Na kwa hili serikali ipo kwenye mchakato wa mwisho kutunga sheria itakayokuwa inalinda amana zenu. Tumeona jitihada kubwa mnazozifanya, lakini pia tumeona vishoka wengi wanaouza jezi zenu ovyo ovyo. Jezi hizo ni mali ya wanachama. Jezi hizo ndizo zitakazosababisha vilabu vyenu viendelee. Kwa hiyo ni lazima tulinde, tuhakikishe kwamba vilabu hivi vinaendelea kwa mali ambazo wanazo wenyewe. Kwa hiyo tutatunga hiyo sheria ambayo itasaidia kulinda hiyo mali. Ndugu zangu waandishi na viongozi wa Yanga, leo tulikuja kushuhudia tu uzinduzi wa jezi hapa, sio siku ya maneno sana. Nikiongea maneno mengi sana nitaharibu utamu ambao mmekwisha uona. Mimi ninawapongeza sana klabu ya Yanga kwa kuzindua jezi aina 10 kwa mara moja. Kwa kweli ni hatua kubwa sana ambayo inapaswa kuigwa na watu wengine. Baada ya kuyasema haya, niwashukuru sana na niwatakie kila laheri na niombe kasi hii iendelee.